Kiganjani ni mfumo wa kwanza wa kidigitali nchini Tanzania unaotoa huduma za kisheria kwa njia ya TEHAMA kwa gharama nafuu, ambazo tumelenga kutoa huduma hizi kwa wananchi wa kipato cha kati na cha chini. Sheria Kiganjani inatumia njia mbalimbali za kiteknolojia katika kufikisha huduma ya sheria kwa Watanzania. Mojawapo ya njia hizi ni mobile application, tunatumia tovuti, tunatumia njia ya simu au IVR au call center, lakini vile vile tunatumia teknolojia za short code au teknolojia za ujumbe mfupi kwa maana ya SMS pamoja na short code. Huduma za Sheria Kiganjani ni ushauri wa kisheria mtandaoni, nyaraka za kisheria, kuunganisha Watanzania na watoa huduma za kisheria karibu na maeneo yao. Tuna mfumo ambao unawezesha wananchi ambao waliopo karibu na eneo husika kuweza kumpata wakili ambaye yupo katika eneo husika. Tukasema ni kama hizi taksi mtandao, kwa maana ya kwamba una uwezo wa kusearch wakili gani yupo karibu na akaweza kukuhudumia kwa njia ambayo ni nyepesi zaidi. Lakini vile vile tuliona kuna changamoto nchini katika swala zima la urasimishaji wa biashara. Kwa hiyo kama Sheria Kiganjani tukaja na ubunifu ambao umetuwezesha kuwa na mfumo mwepesi sana wa kuweza kurasimisha biashara kupitia njia ya mtandao. Kwa hiyo ndani ya mfumo wa Sheria Kiganjani kuna mfumo wa kurasimisha biashara au business formalization, kwa maana ya kusajili. Sisi kama wanasheria tumepewa mojawapo ya kazi yetu pia ni kuwasaidia watu au kuweza kusajili biashara zao. Kwa kupitia njia hii ya kidigitali wana uwezo wa kufanya hivyo. Sasa kitu ambacho kilitusukuma kuwa na Sheria Kiganjani ni kutokana na uhaba wa wanasheria nchini. Na wanasheria wengi katika nchi yetu unakuta wapo maeneo ya mijini, na nchi yetu ni kubwa. Unakuta wale wananchi ambao wako mikoa ambayo haiko karibu, sehemu ambazo hazipo karibu na mjini, wanapata ugumu katika kupata access ya hizi huduma za kisheria. Kwa hiyo tukaona tuje na mfumo wa kidigitali wa kuweza kuunganisha huduma ya kisheria kupitia teknolojia. Sasa tangu tumeanza tuna miaka 6 sasa tangu tumeanza na tumepata mafanikio mengi. Kwa ujumla tangu tumeanza tumeweza kufikia zaidi ya Watanzania 3,500,000 tangu tumeanza katika hii miaka 6 ya ufanyaji kazi. Lakini vile vile tumeweza kuwa na watembeleaji takriban 700,000 katika sehemu zote hizo ambazo tumeweza kuzitaja hapo. Lakini vile vile mfumo wa Sheria Kiganjani umezichambua sheria ambazo zipo nchini Tanzania katika njia rahisi kabisa. Kwa hiyo tulienda tukapitia kila sheria na kwenye hizi sheria tukatengeneza maswali na majibu. Kwa hiyo watu mbalimbali wana uwezo wa kujifunza kuhusiana na Sheria Kiganjani kupitia mfumo wetu. Kwa maana ya kwamba mtu yoyote anaweza akadownload application ya Sheria Kiganjani au akaingia katika tovuti yetu na akaweza kuweza kusoma haya maswali na kuweza kujifunza kuhusiana na sheria mbalimbali. Na pale ambapo anahitaji ufafanuzi zaidi, basi anakuwa na uwezo wa kuwasiliana na wakili wetu au mawakili wetu ambao wapo ofisini. Lakini vile vile katika upande wa hizi application tuna jumla ya watumiaji 81,000 kupitia hizi application, ambapo application yetu inapatikana katika Android na iOS kwa maana ya Play Store na App Store. Sasa kwa nini sasa leo tupo hapa? Kwa sababu kulikuwa kuna tatizo la ufinyu wa elimu ya kisheria. Kwa hiyo tuliona kuna umuhimu wa kuwafikia Watanzania wengi zaidi kwa kushirikiana na kampuni kubwa ya Vodacom. Kwa hiyo tuliweza kutengeneza Sheria Kiganjani ndani ya M-Pesa Super App. Kwa hiyo sasa hivi watumiaji wote wa Vodacom nchini Tanzania na nje ya nchi watakuwa na uwezo wa kuweza kupata huduma za kisheria kupitia katika application ya M-Pesa Super App. Na hicho ndicho ambacho kimetuleta kuweza kuzindua leo hii. Labda nitolee tu ufafanuzi huduma kadhaa ambazo zitapatikana katika M-Pesa Super App ambazo ndani yake kuna Sheria Kiganjani Mini App. Huduma ya kwanza, wateja wa Vodacom watakuwa na uwezo wa kuweza kupata ushauri wa kisheria, kwa maana ya kwamba watakuwa na uwezo wa kupata ushauri wa kitaalamu kutoka kwa mawakili wetu. Hapa ofisini Tuna mawakili ambao wako standby muda wote kuweza kuwasaidia wananchi kwenye huduma za kisheria, na tunaondoa ile process nzima ambayo inamwezesha yule mwananchi kuweza kupata ile huduma kwa njia ngumu. Kwa hiyo akiwa yuko nyumbani kwake, akiwa yuko popote pale, kupitia M-Pesa Super App anakuwa na uwezo wa kuweza kupata ushauri wa kisheria kwa njia nyepesi kabisa. Lakini vile vile ndani ya Sheria Kiganjani Mini App tumeweza kuweka nyaraka za kisheria. Kuna nyaraka za kisheria, karibia nyaraka nyingi sana za kisheria ambazo zipo ndani ya M-Pesa Super App. Kwa hiyo ukiwa na M-Pesa Super App ndani yake kwenye Sheria Kiganjani Mini App una uwezo wa kuweza kupakua nyaraka hizi za kisheria. Kwa hiyo kama unataka affidavit, unataka mkataba wa mauziano, lakini vile vile sisi tutakuwa tuna uwezo wa kuweza kucertify ule mkataba. Kwa hiyo itakuwa ni njia nyepesi kabisa ya wewe kuweza kupata huduma hii kule kokote ambapo ulipo. Huduma ya tatu, kama nilivyosema hapo awali, nchi yetu imekuwa biashara nyingi hazijarasimishwa, na naamini ili iweze kukusanya kodi ni vizuri biashara ziwe formalized. Sasa sisi kama Sheria Kiganjani tuliona hiyo changamoto katika nchi yetu, kwa hiyo tukaona tutengeneze kipengele mahususi kwa ajili ya kuweza kurasimisha biashara katika Sheria Kiganjani Mini App. Kwa watumiaji wote wa M-Pesa Super App watakuwa na uwezo wa kuweza kurasimisha biashara zao. Na usajili huu wa hizi biashara unaanzia katika usajili wa biashara mpya au kampuni mpya. Tumeona sasa hivi vijana wengi wanakuja na ubunifu, wanatengeneza startup. Kwa hiyo mfumo huu utawawezesha kuweza kusajili biashara zao wakiwa wamekaa nyumbani. Sisi tutapokea zile taarifa zao, then baada ya hapo sisi tutafanya ile kazi kwa niaba yao. Lakini vile vile usajili wa mashirika ambayo sio ya kiserikali au usajili wa NGO. M-Pesa Super App ambayo Sheria Kiganjani Mini App ipo ndani yake itakuwa ina uwezo wa kusajili hizi NGO. Kwa kupitia sisi Sheria Kiganjani, wananchi watakuwa na uwezo wa kuweza kusajili hizo NGO. Lakini vile vile usajili wa vikundi mbalimbali. Vikundi vipo vingi, sometimes nataka viweze kutambulika kisheria. Kwa kupitia M-Pesa Super App ndani yake watu watakuwa na uwezo wa kusajili vikundi vyao katika Sheria Kiganjani Mini App. Lakini vile vile usajili wa biashara ya mtu binafsi. Kuna aina nyingi za biashara. Mojawapo ya aina ya biashara ni biashara ya mtu binafsi. Kwa hiyo hiyo pia ina uwezo wa kusajiliwa kirahisi kabisa popote pale tulipo kupitia Sheria Kiganjani. Lakini vile vile kipengele kingine ambacho ni cha muhimu sana ambacho pia Watanzania wengi wamekuwa hawana uelewa wa sheria. Sisi kama Sheria Kiganjani kwa kushirikiana na Vodacom, hii app ya Sheria Kiganjani imeweza kutengeneza maswali na majibu kama ambavyo nimesema hapo awali. Tumepita katika sheria zote muhimu na kuweza kuzitafsiri katika mfumo wa maswali na majibu. Kwa hiyo ndani ya M-Pesa Super App watu watakuwa na uwezo wa kujifunza sheria mbalimbali, na hizi sheria uzuri tumeziweka bure kabisa. Lakini pale ambapo mtu atahitaji kupata maelezo zaidi atatakiwa kulipa kiasi kidogo. Kwa hiyo hii itawezesha watu kuweza kupata uelewa mpana sana wa mambo ya kisheria, lakini vile vile kujifunza, na vile vile wanafunzi wanaweza wakatumia mfumo huu kwa ajili ya kuweza kujifunza zaidi. Kwa nini sasa tumeshirikiana pamoja na M-Pesa? Kwa lengo kubwa la sisi Sheria Kiganjani kuweza kushirikiana na M-Pesa kama ambavyo nimesema hapo awali, kwanza ni kuweza kufikia wananchi wengi. Tunaamini kuna wananchi wengi ambao wana uhitaji wa huduma ya kisheria. Kwa kupitia ushirikiano huu wananchi wengi sana watakwenda kufikiwa. Kwanza kabisa watumiaji wote wa Vodacom watakwenda kufikiwa na huduma hii ya kisheria, lakini vile vile wananchi wote watakwenda kufikiwa. Lakini vile vile ni urahisi kwa sababu huduma hii ipo ndani ya M-Pesa Super App, inamuondolea mwananchi adha ya kutumia gharama nyingi za usafiri, maradhi na kujikimu kutokana na kumfata wakili kule maeneo ambapo alipo, kwa sababu atakuwa na uwezo wa kumpata huyu wakili kiganjani mwake. Ndio maana tumeita Sheria Kiganjani.
Kwa hiyo kutakuwa hakuna uwezo, hakuna umuhimu wa yeye kutoka kule kijijini au kutoka wilayani kwenda kumfata wakili kule mjini. Lakini vile vile swala zima la ukosekanaji wa biashara ambazo ziko rasmi umetuchochea sisi kama Sheria Kiganjani kuweza kuja na mfumo huu. Ndio maana tumesema hapo awali kwamba tunawasaidia Watanzania kuweza kurasimisha biashara zao kirahisi kwa kupitia njia hii ya kidigitali. Kwa hiyo tunaamini biashara nyingi zaidi zitakwenda kurasimishwa, lakini vile vile kodi itakwenda kukusanywa kupitia hizi biashara na tutaisaidia serikali katika ukuaji wa uchumi. Lakini vile vile ubunifu katika TEHAMA. Sasa hivi duniani kwa kiasi kikubwa kabisa ubunifu unahitajika. Na sisi kama Sheria Kiganjani tuliona tuje na ubunifu huu ambao umetusaidia na umetuwezesha mpaka leo kuweza kupata tuzo nyingi kabisa za kitaifa na za kimataifa. Kwa hiyo Sheria Kiganjani kupitia ubunifu huu wa TEHAMA umefanya kuweza kuwa na ushirikiano na kampuni kubwa kabisa ya Vodacom kupitia M-Pesa na kuwezesha kuweza kufikia wananchi wengi zaidi kwa muda mfupi. Kwa hiyo kwa ufupi leo tumekuja hapa kwa ajili ya kufanya uzinduzi wa ushirikiano huu ambao tunaamini utakwenda kuwa na tija kwa jamii ya Kitanzania na utakwenda kurahisisha njia nzima za kuweza kupata huduma ya kisheria katika nchi ya Tanzania. Asanteni sana.
Mi naitwa Josephine Mushi. Ni meneja malipo ya mtandaoni na mifumo ya kidijitali Vodacom Tanzania. Kabla sijaanza, ndugu waalikwa, wageni na wafanyakazi wa Vodacom na Sheria Kiganjani, waandishi wa habari mbalimbali mlioko hapa, mabibi na mabwana, nichukue fursa hii kuwashukuru kwa kuweza kuhudhuria tukio hili muhimu. Leo tumekusanyika hapa kuzindua ushirikiano wetu wa kipekee kati ya Vodacom Tanzania pamoja na Sheria Kiganjani kupitia M-Pesa Super App. Ndugu wageni waalikwa na waandishi wa habari, kama washirika wetu wa Sheria Kiganjani walivyokwisha eleza, lengo kuu la Sheria Kiganjani ni kuhakikisha huduma za kisheria zinapatikana kwa urahisi, kwa gharama nafuu na kwa kutumia teknolojia ya kidijitali. Nadhani mengi yameshasemwa na ndugu yangu hapa, lakini labda nizungumzie mambo makuu mawili kati ya yale ambayo ameyasema, ambayo tunajua tunaamini kwamba kwa kupitia Sheria Kiganjani iliyo ndani ya M-Pesa Super App wateja wetu wataweza kufanya. Cha kwanza ni elimu pamoja na ushauri wa kisheria. Kwa hiyo elimu, sio elimu tu, lakini pia ushauri. Wateja wetu wataweza kupata maarifa muhimu kuhusu haki zao na sheria za nchi kupitia Sheria Kiganjani iliyoko ndani ya M-Pesa Super App. Lakini pia wateja wataweza kupata ushauri wa kitaalamu kutoka kwa mawakili, wasomi wetu mawakili kupitia simu na kupitia jumbe zao fupi. Kingine ni swala la nyaraka za kisheria. Nadhani ndugu yangu amefafanua kwa vizuri sana ni nyaraka gani. Nadhani leo hii nadhani mtu akikaa nyumbani akiwaza naanzia wapi kupata affidavit ama naanzia wapi kupata mkataba wa mauziano, je, nina wakala ama nina wakili ama ninamjua mtu yote mwenye wakili. Nadhani hilo tatizo tumelisuluhisha. Kwa hiyo kwa kupitia Sheria Kiganjani iliyoko ndani ya M-Pesa Super App, leo hii kuanzia sasa tunavyoongea, huduma hii inawezeshwa kwa kupitia mini app ya Sheria Kiganjani iliyoko ndani ya M-Pesa Super App. Kwa hiyo ikiwa ni affidavit ama ni hati ya ushirikiano ama ni mkataba wa mauziano, vyote vinapatikana, na sio kupatikana tu, vinakuja vikiwa na mhuri wa wakili moja kwa moja kutoka kwenye M-Pesa Super App, certified. Kwa hiyo zinakuwa ni fully certified.
Kwa hiyo kwa kifupi, kwa kusema hayo, ushirikiano huu wa Vodacom Tanzania pamoja na Sheria Kiganjani, tunajivunia huu ushirikiano kwa sababu tunajua kwamba tunaendelea kupanua wigo na huduma hizi za mamilioni kwa ya watumiaji wa M-Pesa. M-Pesa Super App ina mambo mengi. Kuanzia huduma za kifedha, ukitaka manunuzi, ukitaka usafiri, na ndio maana tunaita Super App kwa sababu inakuwezesha wewe kufanya kila kitu ndani ya application moja. Lakini leo kwa innovation ya juu ambayo tunaijivunia na kwa ushirikiano huu, mtu anaweza kupata sheria kuelewa sheria na kupata ushauri kutoka kwenye kiganja chake. Kwa kwetu sisi ni tunajivunia sana sana sana. Kwa hiyo tunajivunia kuwa sehemu ya hatua hii muhimu katika kuboresha upatikanaji wa huduma za kisheria nchini Tanzania kama nilivyosema, na tunatoa wito kwa Watanzania wote kutumia fursa hii ambayo ni adimu kufurahia huduma za kisheria kiganjani kupitia M-Pesa Super App. Hii Super App inapatikana kwa watumiaji wa Android ama watumiaji wa iOS. Kwenye Android ni kwenye Play Store. Ukiandika tu M-Pesa Tanzania utaikuta pale, na hata kwenye iOS through the Play Store, through the App Store, sorry, akiandika M-Pesa Tanzania ataikuta pale. Akishaipakua na kuingiza PIN ama namba yake ya siri, basi chini ya huduma akitafuta Sheria Kiganjani ataweza kupata huduma zote ambazo tumeshakwisha kuzielezea hapa, ataweza kuzipata ndani ya M-Pesa Super App through the Sheria Kiganjani mini app which is on the M-Pesa Super App. Asanteni sana.